Jua kali kwenye milima, mabonde, majabali, kikubwa dua kwenye hii safari, anepanga na kupangua ni yeye Jalali. Hey, yendo mgawa tonge na riziki, atakufuta unyonge na hizo ziki, japo woni ndugu hata rafiki wamekutenga, wasikunyime usingizi, wanakuita chizi, eti kisa umechaka. Usitumie kizizi, ongeza tu bidii na wala usikate tamaa. Ado, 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 siku utafika wezidi omba Mola. Ado, ado, japo mbele unaona giza itawakata. Ado, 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 mambo itajipa kamate madola.
Napenda tamu mimi.
Ado, ado, ado,
Mimi hapa hii.
yeah.
Napenda tamu mimi.
Ado, ado, ado,
Chumba. Mimi hapa hii.
ado, ado, ado,
Ehe, leo huyu mshenzi kaingia kwenye mtumbu wa vibwengo leo.
ado.
Huyu ndo aliniharibia kwa demu wangu huyu. Demu wake Kwisa. Nataka tamu, nataka tamu. Ila ukimwangalia na mafuta kweli, limenona.
Napenda tamu mimi. Chumba. Napenda tamu mimi.
Hapa nahisi hakuna mtu anayeniona. Sasa leo nataka nimpe hiyo tamu anayoililia kila siku.
Tamu.
Tamu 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 tamu.
Tamu mimi.
Sasa subiri subiri, njoo huku we mpumbavu wewe.
Napenda tamu. Napenda tamu mimi. Tamu. Tamu. Napenda tamu mimi.
Kuba babake. Una bahati wewe. Yaani nakumind sana wewe, nakumind. Bahati yako wewe. Yaani nakumind wewe.
Kidawa. We Kidawa. Wa Kidawa. Kidawa. Wa Faza. Kidawa. Ah. Kidawa. Wa Kidawa. Ah. Wa sio kweli ujue maisha ya kweli wanangu. Sio kweli naelekeza wanangu ujue. Sister yangu mwanangu mnaletea uchenjeu. Kidawa. Oh. Oh. Mimi naambia wanangu wa sister yangu ujue. Wa maisha ya kweli mnafeli wanangu. Oh. Bado poa. Kidawa. Ah.
Dada, sister. Samahani. Bila shaka huu ni mzigo wako.
Eh, wa kwangu sha.
Yes, umedondoshia pale.
Asante. Ah, asante.
Unaelekea hivi?
Eh.
Ah, okay. Sasa acha nikusaidie tu, maana mizigo ipo mingi alafu mimi pia naelekea huko.
Amna, usijali. Asante.
No, usijali. Tunaenda njia moja wote. Usijali. Nikusaidie.
Oh, mimi sister yangu inaniuma wanangu. Oh, hey, mimi nasemaje wanangu? Nikimwona mtu yoyote na sister yangu mwanangu mimi naisha naye. Oh, bado poa tu. Bado poa. Oh, nikimkuta mtu na mdogo wangu mwanangu mimi naua.
Wewe mdogo wangu. Wewe. Mjoo.
Oh, hey, mimi mwenyewe msela kama nyie tu ujue. Mimi mwenyewe chizi tu ujue wanangu.
Sasa bosi watu wa namba unamtolea nani namba zako?
Sister yangu babu.
Afu mdogo wangu vipi wewe? Kwa kama sister yako unapita unatoa pateni kama hivyo na mapanga yako ndio ni msela sana au? Ha? Au nyinyi ndio vibaka wenyewe. Ushatoka katika wizi sasa hivi unamwasha kupita hadharani uonyeshe kama wewe mpera au vipi? Kwa hiyo ndio msela sana au vipi?
Oh, mimi mwenyewe msela kama nyie tu hapo wenyewe poa tu.
Hapo wenyewe poa unataka kufanya nini sasa? Unataka kufanya nini na kuuliza unataka kufanya nini?
Unataka kufanya nini sasa? Fanya sio kufanya, sio shika panga, fanya unataka kufanya nini?
Kaushie bwana.
Sio kaushie, sitoka potea sio ufanye nini?
Nikaushie bwana, mimi siachana na mimi babu.
Sio achana na mimi. Wewe kavu nini? Wewe asema mdogo wangu. Yaani kikusikia tena panga panga yako unapita pita umevaa kama hivyo na kupiga mbao. Na kupiga mbao. Au unabisha nikupige mbao, unabisha nikupige mbao. Wewe chizi nini? Unapita pita na mapanga kama hivyo unatoa toa namba, wewe ndo msela sana. Kimya, yani kimya. Wewe kimya. Toa toa namba tu ovyo ovyo, sister yangu, sister yako, sister yako na. Wewe kama sister yako kapotea ukamtafute polisi huko. Sister kapotea, sister kapotea, sister yako nani? Wewe kavu nini?
Ah, mimi nadhani inatosha. Kwa sababu mwisho wa siku sasa unaweza kunipeleka mpaka na kufanyia kazi. Sio kwa kunisindikiza huko.
Mimi pia nashukuru kwa msaada wako. Mungu akubariki.
Mimi niseme tu nimefurahi kukufahamu na nimefurahi kupata rafiki mpya pia.
Mimi pia nashukuru. Kwanza nashukuru kwa ukarimu wako. Unaonekana pia ni kijana mstaarabu kwa sababu angekuwa mtu mwingine angepita tu. Japokuwa kaona nimedondosha kitu lakini angepita tu. Nashukuru kweli kwa moyo wako.
Ila unavyoonekana ni mwanamke mcheshi sana, mchangamfu na mstaarabu pia. Tofauti na wanawake zetu hawa mtaani hawa wanaongeaongea sana. Wewe ni mcheshi sana unavyoonekana.
Asante kwa sifa zako. Wewe pia mkarimu.
Eti? Sawa, shukrani. Sasa mimi nadhani cha muhimu ni unisaidie namba zako za simu, tutakutana siku nyingine. Sababu bado tuko mtaa huu, tutaonana siku nyingine. Au unasemaje?
Haina shida.
Ulisema ni nani jina lako vile?
Zainab.
Oh, Zainab, yes, Zainab. Basi mimi nikuage siku nyingine.
Haya, Mungu akipenda.
Okay, bye.
Haya, bye.
Wewe mkubwa. Bi mkubwa.
Nani?
Fungua.
Kwani nani? Kumbe nini kwani? Kwani kuna nini?
Oa. Sababu kama hivyo unanizuia.
Kwani nini?
Mimi namtaka sister yangu bwana.
Sister yako yupi? Sister yako nani? Kwanza hebu kwanza tulia. Sister yako nani? Eh? Wewe sikuelewi. Sister yako yupi?
Oa, nisikilize bi mkubwa wewe. Ujue hapo bi mkubwa wetu mdogo, ujue hapo maisha yako unaelewa ujue. Mimi namtaka sister yangu bwana.
Sasa sister yako ulimleta hapa? Kwanza sister yako yupi?
Kwa hiyo mjui sister yangu, si ndio hivyo?
Mnanichanganya. Ni huyo sister yako ulimweka hapa? Hebu kwanza tulia kwanza. Wewe sister yako ulimweka hapa? Ulimwacha hapa?
Unajizima data, si ndio hivyo? Oa wewe usije kuona kama upo kwenye miwani hapo dakika za mwisho unaona mimi kama pimbi mwanangu. Oa mimi naingia humo ndani, mimi najua sister yangu yupo humo. Ujue mama mdogo wewe utupendi tangia kitambo ujue. Unatuchukia ujue. Mimi namtaka sister yangu.
Kwani kuna kitu gani kinachoendelea hapa? Sikuelewi ujue. Ni nini kinaendelea? Umepatwa na nini?
Kaushie bwana.
Kama nikukaushia hapa kwangu mpata nini?
Ujue bi mdogo wewe unajua kabisa maisha yako kwamba sisi tunaishije. Wewe mwenyewe unajua harakati zangu kwamba mimi naishije Bongo. Bongo yenyewe bahati mbaya tu na force mwanangu. Alafu dakika za mwisho mnakuja kuniletea uchenjeo maisha gani? Mimi sister yangu inawezekana apotee kama hivyo ujue. Yule basi sister ndio mama yangu.
Alafu dakika za mwisho unaletea uchenjeu mwanangu. Mimi najua wewe sister wa bibi mkubwa wewe, mimi najua sister yangu najua yuko wapi bwana. Msiniletee uchenjeu bwana, maisha gani?
Sasa mimi nijue uko wapi, mimi nijue uko wapi, mimi naelewa nini? Hebu nielezee kwanza nini tatizo ili nielewe, nijue nafanya nini. Lakini unapokuja hapo unanifarakamia kama vile mwanao, mimi sikuelewi unajua. Shida ni nini na nini kimetokea? Na wewe sister yako ulimwacha wapi na kaelekea wapi? Yaani mimi sielewi, mimi mwenyewe sielewi kama ulivyokuwa uelewi wewe. Hebu kwanza niambie kwanza ni nini ili nijue naanzia wapi.
Poa, mimi mkubwa wewe sikia nikwambie bwana. Mimi najua hapo unanizunguka tu mwanangu. Mimi nakuelekeza maisha ya kweli bwana. Mimi najua unanipita pita kona tu. Ila wewe bi mkubwa wewe, mimi naelewa kwamba wewe tangia kitambo hicho unakuja kwa bi mkubwa pale hautupende hata kidogo bwana. Sema nini? Baridi. Ila mimi nakwambia, mimi natoka. Mimi nikirudi bwana namtaka sister yangu jue.
Hebu kwanza kaa hapo kwanza unieleze vizuri mwanangu.
Unazingua bwana.
Kwani ni nini shida?
Nisikilize bi mkubwa nikwambie. Mimi sister Kidawa kaja nyumbani maisha ya kweli, kaniambia bwana sisteri, bibi kashafariki kijijini. Mimi nikasema baridi sisteri, tulia nyumbani. Mimi nitafosi juu chini, chochote kitu nitakachokipata sister yangu tutakula tutalala. Lakini bi mkubwa, wewe sio kumkataa sister yangu mimi. Sister Kidawa sio kuja kukaa na mimi. Sister Kidawa sio kupata tabu wakati bi mdogo wake yupo hapa. Wewe sio mama yake au? Wewe si mama yetu mdogo? Mbona tuletea roho mbaya? Maisha gani sawa hapo, fezea tu.
Kweli dadangu amepata hasara. Wewe ndo kama hivyo mwizi. Kidawa naye ndo kapata bwana katoroka. Sasa mimi nawasaidia nini?
Si umeona maisha yako wewe unapomkanyagia sisteri, unamuona sisteri malaya au vipi? Sema nini baridi, mimi najua sister yangu upo ndani, kila kitu unakijua wewe.
Mimi cha kukusaidia sina. Kama ondokaa kupumzika, kaa kwa dakika hii, ila ikifika jioni uondoke. Sijui unanielewa?
Wa, nisikilize nikwambie, mimi najua sister yangu upo ndani mwanangu.
Haya, umemwona?
Wewe umemficha au vipi?
Nimfiche wapi? Sikia nikwambie mwanangu. Mimi kwa sasa hivi sina cha kukusaidia. Sawa? Wewe hapa utasizi kwa muda huu, ila ikishafika jioni naomba uondoke. Wewe mwenyewe mishe zangu mimi unazijua. Naomba uondoke, sitaki kukaa na mzigo wa mtu yoyote.
Wapi mkubwa? Wewe mwenyewe unajua kwamba mimi naishi wapi, hapa nakaa wapi. Hapa nilipo hata shilingi 100 sina nauli. Alafu dakika za mwisho unaponiambia mimi nijikatae, uongo bwana. Mimi kama kulala hata hapa nje nitalala baridi tupoa.
Kwa kulala nje hapa uongo.
Sema nini baridi? Mimi hata usingizi yenyewe sitopata mwanangu. Mimi hapo bi mkubwa cha kufanya hata kama wewe bi mkubwa wangu bado mimi nimekuja kwa jazba, nimekuja kwa hasira. Baridi nisikilize mimi mwanao. Mimi nimekuja hapa namtaka sisteri bwana. Hapo dakika za mwisho sisteri kapotea kwenye mazingira ambayo hayaeleweki bwana. Mimi nilitoka kule nyumbani, nilikuwa nakuja na sisteri kwa ajili ya kumleta hapa kwako, umsaidie. Mimi sikufichi bwana bi mkubwa. Sisteri kuanzia juzi ile ajitambue, ajielewi. Sister anamaliza kila kitu hapo hapo mwanangu. Sister anajikojolea, anajinyea. Yaani sister hawezi hata kutembea mwanangu. Ah.
Sasa mimi wewe unaponielezea shida zako, siwezi, sina cha kukusaidia. Mimi mwenyewe hali yangu naiona kama hivi. Nisombe ndo nile. Sasa unaponielezea hizo shida zako mnazidi kunivuruga. Yaani mimi hapa nitakachokusaidia labda nikwambie tu mwanangu. Na kwa
Mimi naona unanichanganya mwanangu.
Zainab. Hatimaye kwa mara nyingine tena tumekutana na umekubali wito wangu. Vipi, uko poa?
Niko poa, sijui wewe.
Mimi namshukuru Mungu kama unavyoniona. Ni mzima wa afya.
Sawa.
Yaani nisikufiche, sikutegemea kabisa kama utaweza kukubali wito wangu. Na toka nakupigia simu nakwambia kwamba tukutane. Yaani nilikuwa kama nabahatisha tu. Kama nilikuwa nakujaribu tu. Yaani sikutegemea kabisa kama unaweza kukubali wito wangu.
Amna, nisingeweza kukataa kwa sababu toka siku ya kwanza ambayo tumekutana Nilikuwa na ni kijana mstaarabu. Kwa hiyo nilikuwa sina yani kipingamizi. Kwa hiyo ndio maana nimeitikia wito wako.
Hata mimi pia kama nakumbuka mara ya kwanza kabisa nilikwambia wewe ni mwanamke mcheshi sana. Mcheshi, mstaarabu, mpole. Kwa hiyo nimeshangazwa tu kwa hiki, lakini niliamini kwamba hutaweza kunicrush wala kupotezea kauli zangu. Lakini Zai, mimi kuna kitu nataka nikuulize kama utojali.
Sawa, nakusikiliza.
Sawa. Ila before ya kukuuliza, ningekuomba usinifikirie vibaya wala usinijiji tofauti. Sawa. Zainab, upo katika mahusiano?
Yeah.
Yaani inamaanisha uko na boyfriend?
Ndio naye.
Na mbona mtu wako mnapendana sana?
Sana yani. Kwa nini umeuliza hivyo?
Amna, mimi amna, mimi nitamani tu kujua hilo, ndio maana nikaa nimekuuliza. Na wala sio kwa nia mbaya kabisa.
Mwanangu we, sikia nikwambie mwanangu.
Yeah.
Nitakayekuta na sister yangu mwanangu mimi naisha naye. Sio kweli wanangu. Mimi sister yangu haiwezekani mnaletea usalama wapi? Sister yangu mwanangu maisha kweli ujue mnaletea usalama wapi wanangu? Mimi nitakayekuta na sister yangu mwanangu mimi naisha naye ujue. Mimi mwenyewe mtu baya kama nyinyi tu. Baridi. Wanangu mimi nasemaje? Nitakayekuta na sister yangu mwanangu mimi naisha mwanangu mimi naua. Sister yangu mwanangu.
Nilikuwa na shida naye yule kijana namfahamu.
Unamfahamu?
Eh.
Sikiliza Zainab. Kama wewe unamfahamu yule kijana, basi mimi namjua zaidi unavyomjua wewe. Yule sio mtu mzuri kabisa. Yaani hapa mtaani kwetu na matukio mengi tena ni hatarishi. Na kwa kushauri tu usiweze kuwa karibu na yule mwanaume. Sio mtu mzuri kabisa. Na ukiendelea kuwa naye karibu anaweza kusababisha matatizo makubwa sana.
Lakini mimi nilikuwa na shida naye, yaani nilikuwa namtafuta siku mbili hizi sijamuona. Kwa hapa nimemuona.
Zai, yule sio mtu mzuri, sawa? Kaa naye mbali. Sawa.
Sawa.
Mimi nasemaje? Nitakayemkuta na sister yangu mwanangu mimi naisha mwanangu mimi naua. Sister yangu mwanangu. Mimi wala sio kweli mwanangu.
Linachoma moyoni,
Wanangu. Sister yangu mwanangu mnaletea usalama mwanangu ujue.
Cheche linachoma moyoni, kila siku mimi maumivu ya mapenzi, eti napenda na yeye kapenda mwingine, kila siku
Zai dada yangu, mimi nimekuita hapa, kuna kitu nataka tuzungumze, kwa sababu yani tangia nimerudi pale nyumbani kuna mazingira hapo hata sielewelewi, na mimi kama kaka nikikaa kimya nitaonekana ni mpuuzi au ni mjinga, kwa sababu Zai, kuna mtu ambaye pale sasa hivi nyumbani kaongezeka, nashindwa kuelewa kwamba yule mtu ni nani, na hiyo hali ndio imepelekea mpaka nimekuvuta hadi kuvichochoroni tunaongelea huku, ni kwamba labda nimehofia pengine labda tunaweza tukaongea pale mwenzangu akajisikia vibaya, labda pengine mna undugu kwa upande wa mama yenu. Anyway, yani yote tisa, lakini ni kwamba je, hili swala baba anajua?
Kusema kweli kaka, baba hajui. Hajui chochote. Na hajui kwa sababu toka nilivyomleta pale baba alikuwa tayari kashasafiri, kwa hajui chochote. Na mimi yule sio ndugu yangu, sema ndugu yangu ni rafiki yangu tu. Amepata matatizo nimeamua kumsaidia.
Hivi Zai, yani Zai mimi nashindwa kuelewa. Ina maana Zai unakaa na mtu familia yako haijui, afu mtu mwenyewe anaumwa, humjui, hakujui. Zai akija kikufia,
Sasa kaka, unavyoongea hivyo mambo ya kufa, kwa nini usimtabirie mtu kwamba atapona? Mimi na imani atapona, ndio maana nimemchukua nimekaa naye nimsaidie. Na sio kwamba nakaa naye hivi hivi tu, nampeleka hospitali, ana dawa zake nampa. Mimi naamini tu atakaa sawa.
ana dawa zake, anaumwa nini?
Ameparalyze.
Hey, hey. Ameparalyze.
Yaani Zai mtu kumbe amepala. Ndio maana nakuona hapa juzi unamnyeshanyesha uji, kila kitu anafanya pale pale unamsaidia. Hivi hivi Zai ina maana basi poa. Tufanye hivi sasa. Basi vipi tuanze kuwachukua wale ambao hawajiwezi wote tuwaweke pale sasa nyumbani ili wewe sasa tuanze kuwalea. Maana naona sasa nashindwa hata kuelewa yani chochote kama kinafanya kazi. Zai, mbona unakuwa mdogo wangu unafikiri Zai? Nipo mimi na wewe, sawa mimi natoka lakini majukumu ya kazi nakaa miezi miwili, miezi mitatu, mzee naye anatoka. Miezi miwili unaachwa wewe, uangalie ile nyumba. Ndio kwanza unajaza mioto ambayo isioeleweka. Jitu linakuja pale kila kitu linafanya, linakunya, linakojoa kila kitu hapo hapo. Hivi Zai una akili kweli?
Ila wewe kaka una roho mbaya. Jamani, kumsaidia tu mtu vile ndo unaongea maneno yote hayo. Kwani tusimsaidie tu yule akapona? Akipona atatoka pale nyumbani ataishi maisha yake. Sasa hivi pale mgonjwa, tumsaidie.
Zai sio roho mbaya mdogo wangu. Zai sio roho mbaya, nisikilize mimi kakaangu. Sio roho mbaya. Zai mimi nina roho nzuri, twende na roho nzuri mpaka basi. Yaani mpaka Mungu mwenyewe hapendi. Kwa sababu gani? Zai, kitu ambacho nilichokuambia, huo wema ambao unaufanya. Huo wema ambao unaufanya sasa hivi. Zai utakuja kuletea matatizo. Tena utakuja kuletea matatizo makubwa sana. Yule mtu pale atakuja kufa. Akija kufa pale, wewe unafikiri serikali itakuelewa? Haiwezi kukuelewa. Sasa basi sawa, mimi nakuacha. Wewe kama unataka kumhudumia, wewe mhudumie, endelea kumlinda mama, msafishe anavyowezekana. Na akija kufia pale mimi sipo. Tena sasa ikiwezekana, yani kama unaona anaweza sana kufuga fuga watu, wewe sasa kuanzia leo au sasa hivi yani ikiwezekana, nenda pale Ubungo, kachukua mataira wote, vichaa wote wasiojiweza, walo paralyze, walovunjika miguu, walovunjika meno, ukae wafuge. Si ndio unaona unaweza kuwalea watu wasiojiweza? Endelea hivyo hivyo na roho yako. Na utakuja kunikumbuka. Kichwa kazi.
Na wewe vipi mpaka saizi mbona hujaondoka? Si nikwambia uondoke wewe. Mimi saizi muda wangu wa kufanya kazi.
Baby, chukua funguo kafungua mlango.
Wewe mshamba wewe, wewe rudi hapo. Wewe mguu mmoja nyuma hapo choko wewe.
Bibi yule nani?
Juma, ni nini hivi unaniharibia mimi?
Sikia.
Mbona kama muuni huyu? Umeleta sehemu gani zile?
Baby, fungua mlango usijali, fungua mlango.
Oh, sikia bichi wewe. Ndio. Ndio. Wewe sikia bi mkubwa. Mimi nakuheshimu ujue. Nakuheshimu sana bi mkubwa ujue. Oa, wewe si bi mkubwa wako huyo hapo. Kwa unataka ukaruke naye uongo?
Bro, ujue mimi ni hela hapa.
Unataka michezo na bi mkubwa wako au vipi? Kwa wewe mchumba tu afu kinega babu. Sikia nikuelekeze babu.
Jeni. Jeni, mambo gani? Nipe basi hela mimi niondoke hapa, nirudishie hela yangu. Mambo gani haya? Nikwambia twende nyumbani kwangu umenileta huko. Jeni.
Oa sikia bichi boy, uwe bi mkubwa wako mwanangu afu mheshimu afu mchumba tu. Oa hapa mchumba tu afu kinega. Oa bi mkubwa sikia nikwambie. Mimi nakuheshimu ujue. Usi mdogo wangu.
Jeni.
Oa wewe je ni nani wewe?
Jeni, basi nipe mimi hela yangu.
Oa sikia wewe, huyo mama yako mwanangu, sikia nikwambie, kaa hapa babu. Hapo usiletee pigo kama hizo. Wewe mshamba tu afu mchumba. I like watu kama nyie. Nisikie bichi boy. Oa, wewe muone kama bi mkubwa wako, afu paone kama kituo cha polisi.
Lakini Juma, ndio maana nilikwambia uondoke. Haya mambo mimi siyataki kabisa. Mimi haya ndo maisha yangu. Nishakula hela za watu. Mimi ndo nakula, navaa, naishi kwa maisha haya. Sasa unataka kunipangia ili iweje?
Oa bi mkubwa. Sikia bi mkubwa. Mimi nakuheshimu sana bi mkubwa. Ingia ndani. Oa hata kama nyewe wewe bi mkubwa afu mimi mtoto mdogo baridi tu afu poa. Oa bi mkubwa wangu tangia ameingia kaburini aje kuleta dharau kama unazoleta wewe. Wewe mama mdogo afu mimi nakuheshimu. Mimi nimekuja hapo tukae chini tujadili tunampataje kidawa afu dakika za mwisho unaletea miausho. Wapotea.
Jeni, hela yangu.
Wapotea bichi boy choko nini unataka hela hela nini? Kama unataka hela njoo geto. Oa bi mkubwa. Sikia mimi nakuelekeza bi mkubwa. Mimi siondoki hapa. Unaletea maisha ya kishamba. Mimi nimekuja tukae chini tuongee. Tunampataje system dakika za mwisho unakuja unamleta mshamba. Mtu mzima unaleta watoto wadogo. Na sisi tuleta watu gani sasa? Sisi tuwe watu gani? Wa bi mkubwa nakuelekeza ujue. Mimi dharau sipendi ujue na kuheshimu.
Muda mwingine huwa nakufuru kwa kusema dunia simama, mambo yote yaishe ya dunia. Lakini pia kwa sasa hivi suala kubwa linaloniumiza ni kuhusu dada yangu Kidawa. Huko alipo sijui anakula, sijui anakaa sehemu nzuri, lakini pia kwa hali aliyokuwa nayo, nani wa kumwangalia vizuri? Na ni kwa nini haya yananikuta mimi tu? Kweli najua nimewakosea sana watu wa mtaa huu, nimekuwa nikiwaibia sana, nimekuwa nikifanya maovu ya kibaka, ila ninachokiomba kwa sasa, ee Mwenyezi Mungu nisamehe. Sio kama nafanya kwa kuwa napenda, sifanyi haya kwa kuwa moyo wangu umeridhika. Ee Mwenyezi Mungu, niangalie kwa jicho lako la huruma. Lakini pia muda mwingine natamani angalau umri wangu ungerudi nyuma, ningekuwa kama wale watoto. Najua ningekuwa kama wale watoto, basi ningetetea fani yangu ya mpira ambayo nilikuwa nimezaliwa nayo. Lakini kwa sasa umri umeshaenda na siwezi kurudisha maisha nyuma, ila natamani sana kuwaona watoto wakiwa wanacheza na kufurahi, wanakuwa wananikumbusha mbali sana.